Bwana ndugu yangu Kalongo. Karibu sana.
Asante.
Habari za siku?
Nashukuru Mungu tupo.
Hajambo familia?
Hawajambo.
Muda mrefu sijakuona Kalongo.
Ndio, nipo baba.
Ndio.
Na hapa unavyoniona mguu huu nilikuwa nakufuata wewe mtumishi wa Mungu.
Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana Kalongo.
Asante.
Karibu sana kae. Karibu kae. Karibu kae Kalongo.
Asante mtumishi.
Ndio. Habari za siku nyingi.
Naona maendeleo mazuri mtumishi wa Mungu.
Bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, angalau kidogo ka frame na katoa.
Ndio.
Nimenunua na usafiri pia.
Mungu abarikiwe sana.
Ninunua usafiri. Karibu sana ndugu yangu.
Haujatumia njia yoyote mtumishi?
Ni Mungu, neema za Mungu, neema za Mungu. Karibu sana.
Amina. Mtumishi, mimi bwana nina shida.
Ndio. Karibu sana.
Inaweza ikafika mtumishi wa Mungu, niko barabarani. Unaona anatokea mtu athiri ya mtoto, anasikia anatoa sauti akikwambia nenda katubu, nenda katubu. Sasa ukigeuka nyuma kidogo unasikia fimbo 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 fimbo, mara kuwashwa fimbo. Yaani mtumishi wa Mungu, mimi nyumbani kwa kweli nyumba yangu naiona kama, yani kama tuseme kama tanuri la moto. Yaani kila ninapokaa hivi ninaona tabu, nikaa hivi, yaani huko mgongoni kupangalia mtumishi wa Mungu kumechakaa, sifai. Napigwa mno. Nanyanyasika, yani nahangaisha, mnahangaika. Nikasema hapana. Kwa nini nipate shida wakati mimi nina baba yangu wa kiroho? Nina mtumishi wangu. Ndio maana ukaona nimefika kwako mtumishi wa Mungu. Wewe kidogo, wewe angalau umepewa uwezo na Mwenyezi Mungu. Umepewa macho ya roho. Lakini mimi macho ya nyama yamenishinda. Mtumishi wa Mungu, yani ukiniangalia huko nyumbani, yani hapa unavyoniona naogopa hata kwenda nyumbani.
Pole sana, pole sana.
Naomba msaada wako mtumishi wa Mungu.
Pole sana. Roho wa Mungu kuna vitu ananionyesha ndani ya moyo wako.
Amen.
Una vitu vizito, majabali mazito. Umekuwa ukiwa kama mtumwa wa shetani.
Amen.
Shetani anakutumikisha vibaya mno.
Okay.
Lakini leo nakuhakikishia kupitia neno la Mungu, siku ya leo unaenda kuwa mpya, kwa sababu umenena kwa kinywa chako kwa kusema ukweli, na ndipo kutubu kwako mbele za Mungu na kumwamini, maisha yako yatakuwa salama.
Amen.
Hakuna adui atakayekusumbua. Vijana wengi mmekuwa shetani akiwatumikisha sana, lakini siku ya leo unaenda kufunguliwa. Sema amina.
Amina.
Neno la Mungu linasema, ukisoma Methali, anawapenda wale wampendao na wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Kwa nami nikimpenda Kristo na kumtafuta kwa bidii utamuona. Kalongo, naomba upige magoti tuombe. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Unastahili kuabudiwa,
unastahili kuabudiwa, unastahili Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili we.
Asante Mungu wetu wa mbinguni kwa saa hii na muda huu, kwa kuwa pamoja nasi. Tazama, namleta mikononi mwako Kalongo. Kalongo aliyopitia kwenye mashida mbalimbali, kwenye matatizo makubwa, lakini leo hii amekiri na kusema ukweli na kumpokea Kristo. Nami Mungu wetu wa mbinguni ninamleta Kalongo mikononi mwako, nikiamini Mungu kwa mapenzi yako, nikiamini Mungu kwa shuhuda zako, umeenda kushuhudia kitu kikubwa kwa kijana huyu. Naye na sasa ninamwagiza huko atakakokwenda, jamii inayomzunguka akatangaze Injili, akatangaze neno lako Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninavunja na kuharibu nguvu zote za giza, ninavunja na kuharibu wachawi, mapepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hayo machache nimeleta mikononi mwako, nami nikiamini Mungu utaenda kutenda sawa sawa. Nimeomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amen.
Amen.
Barikiwe sana, barikiwe sana Kalongo.
Amen.
Ila nakuomba sana Kalongo, ibadani Jumapili ufike. Kwanza nikupongeze sana kwa kumpokea Yesu maisha yako, kumkabidhi Kristo maisha yako.
Amen.
Nami ninakuagiza sasa ukaitangaze neno la Mungu, ukatangaze Injili, ukafanye mataifa wakabadilike, wakageuke.
Amen. Amen.
Naomba utakavyotoka hapa ukawe mkweli, ukaseme ukweli kwenye jamii inayokuzunguka na watu wanaokuzunguka.
Amen.
Sababu ukweli wako, wanasema ukweli unamweka mtu huru. Kwa nawe pia ukawe huru, usiwe huru tu mbele za Mungu, sababu hataweza kukusamehe, hataweza kukusamehe. Na kingine pia, Ukatangaze neno la Mungu, ukaihubiri Injili.
Amen.
Ni mwema Kalongo.
Amen.
Katangaze Injili.
Nitafanya hivyo.
Amina, amina. Karibu sana Kalongo.
Asante.
Mdogo wangu.
Hmm?
Yaani usikie haraka leo nimemiss kwenda kule kwa Kalongo.
We dada wewe. Wewe. Ni wewe au? Eh? Yaani wewe ukome wewe. Yaani
Mdogo wangu, kinachonipeleka kule mimi ni upendo. Nampenda sana Kalongo.
Mambo mangapi ambayo huyo sijui ndo mume wako, sijui ndo bwana wako limekufanyia? Eh? Haya, nenda akakuue, akuchinje, akumalizie kabisa, akakuue, nenda.
Sikia mdogo wangu, mapenzi hayashauriki. Sawa. Wewe unaweza kunishauri hapo niachane na wewe shemeji yako. Sasa hivi unanishauri, baadaye unaweza ukakutana naye pale penzi paje. Kwa hiyo nishauri upate aibu mwenyewe.
Sawa nini?
Nisuke mimi niondoke nyumbani.
Hivi dada, ufikirie hapa kwamba mama hapa hayupo, dada hayupo, wako wapi?
Kwanza niache. Basi naona naongelesha tu bana, niache. Mimi ngoja niende. Nikirudi si utanimalizia yeye nini?
Wewe nani? Yaani michezo yako hiyo kachezea kina Kalongo, kwangu ukija hapa umenoa.
Nenda ukatubu. Nenda ukatubu.
Haya, haya.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibu kae.
Habari yako?
Nzuri za huko.
Nzuri. Nilikuwa namuulizia Kalongo, sijui nimemkuta.
Kalongo. Kalongo mimi simfahamu. Lakini Kalongo unamuulizia ulikuwa na shida naye gani? We dada. We dada. We dada. Upo sawa kweli?
Hamna dadangu, sawa.
Mbona sikuelewi?
Hamna, nimekosea nyumba, asante.
Karibu. Lakini siku ile si alikuongea hapa, inawezekana vipi? Na huyu mwanaume sijui ana issue gani?
Mke wangu. Ngoja niambie huko ulikokwenda ulifanikiwa?
Majibu mazuri tu. Nimeambiwa mjamzito. Tena miezi hiyo?
Tupo pale pale. Mle mle. Sasa naamini hapa tuandage andage. Unajua hali yenyewe ngumu.
Wewe.
Maandalizi mno.
Mume wangu
Rabika mke wangu.
yule dada ambaye nilikwambia alikujaga hapa, ila nilijaribu kumuongelesha kuongea chochote.
Mke wangu alishapita na wakati, achana nayo hayo mambo.
Sio hivyo bwana.
Wewe unataka kunikuasirisha sasa, unataka kunikwaza.
Nisikilize kwanza bwana. Na leo amekuja tena hapo. Cha ajabu anaongea kumbe.
Anasema.
Anakuulizia wewe. Ila mimi nimemwambia simfahamu huyo mtu.
Bora, bora. Bora maana anang'ang'ania yule. Basi sikia, labda niseme kwamba leo nikuweke wazi. Kwa sababu hivi vitu bwana nitaficha paka lini? Nikuweke wazi mke wangu, kama nikuniacha niachwe hivi vinaonekana. Yule binti ni kweli kipindi kabla sijakupata hata wewe nilimpata Kuna kipindi nilikuwa namfuatilia na nikamtoa mpaka kishika uchumba. Baada ya kutoa kishika uchumba, wazazi wakawa wakali. Oh, unampendaje mwanaume hivyo kijijini hapa hatutaki. Maneno kibao. Kaza isiwe kesi, kishika uchumba changu kuleni. Mara kidogo nakutana na Malkia wewe. Hata nichukulie katoto kazuri haka hapa. Kwa hiyo sikusumbue.
Kwa yule king'ang'a.
Na akija tena ufukuze kabisa. Ufukuze atakuharibia ndoa. Unajua? Hapa atakutengenezea maneno hapo, kuweke mineno.
Ndio maana siku hiyo kaja anakwambia kakaa hapa kila nikimuongelesha. Kila nikimuongelesha.
Kama nakuona ulivyovimba.
Sasa leo naona kaja akili yake haijatulia, maana anaangalia huku, maana anaangalia huku.
Wapi? Wapi?
Akajua basi atakuona kule sijui. Yaani ni umwangalia afu kisha kanyanyuka akaondoka. Nimemwambia mimi simjui huyo mtu.
Umenifurahisha sana. Nenda kajiangalizie nani huko. Angalia hata maji nipate maji ya kunywa.
Ah, mume wangu. Ila angalia wasichana.
Usijali bwana, wivu umeanza. Mtoto huyo.
Mama.
Mwanangu. Kuna mtoto nimekutana naye huko. Kaniambia mpo nyumbani, lakini kwa simwamini, kumbe kweli mpo jamani, watoto wangu.
Basi mama, nyamaza, usilie, wanao tumerudi mama.
Nimeteseka kuwatafuta wanangu.
Basi mama, nyamaza mama.
Siamini, siamini niwe zawadi. Nimeambiwa na Sara yupo, yuko wapi?
Yule pale.
Mama. Wanangu. Ni muda mrefu nawatafuta wanangu. Mlikuwa wapi jamani? Mlikuwa wapi watoto wangu? Wanangu,
Abe mama.
namshukuru Mungu leo kunikutanisha na nyinyi tena. Ni kitu ambacho siamini kwenye macho yangu.
Usilie mama.
Nalia sio kama nalia vipi, nalia kwa furaha. Nimehangaika sana kuwatafuta toka nilipokuzika wewe, sijawahi kuwa na amani hata siku moja. Naweza ulivyotoweka kimeujiza, kwa kweli ilinichanganya sana mwanangu. Nashukuru mmerudi, nawapenda sana sana.
Alafu mama, ulikuwa wapi? Maana siku tatu nzima hatukuoni. Alafu tulivyorudi hapa, yani papo kimya kama vile hapakuwahi kuishi mtu.
Ni historia ndefu wanangu. Yaani toka mlipoondoka ghafla, toka nilipokuzika wewe, sijawahi kukaa nyumba hii. Nimekuwa mimi ni mtu wa kiguu na njia. Hamwezi kuamini kile kiwanja cha pale juu nimekiuza ili nitafute suluhu la hili. Nimeenda kwa kila waganga, nimeishia kudanganywa, nimeliwa pesa zangu bure. Kwenye maombi hamna kanisa nisiloenda, lakini sikuambulia chochote. Yaani kitu kilichotokea leo, wanangu hamwezi kuamini. Kuna kabinti nimekutana nako wakati nakuja, nikasema basi acha tu nikakae nyumbani, nishakata tamaa. Kale kabinti kamenitokea mbele yangu kimiujiza. Kakaniambia, mama, umeshahangaika sana, nenda nyumbani utawakuta watoto wako. Sikumwamini, nikachukua hatua ya kuja nyumbani. Wali Mungu ni mwema, watoto wangu nimewakuta. Yani Siamini. Kingine wanangu, huyu Kalongo sio mwanamume, sio mwanamume kabisa. Tulipokuzika alikata mawasiliano na mimi. Siku moja nikamfuata, nikamwambia, vipi mkwe wangu, mbona siku hizi sikuoni, huje hata kunisalimia? Alichonijibu, aliniambia mwanao kafa, mawasiliano ya nini? Uhusiano ulikuwepo wakati mwanao yupo, lakini mimi na wewe basi. Kibaya zaidi alivyokuja kuniambia, akaniambia, we mama, unahitaji kuolewa? Ndio. Kama unataka kuolewa basi ingia ndani upike ugali uishi na mimi. Maneno alinichoma moyo sana. Haikuishia hapo. Salma mdogo wenu alipotoka mjini, aliposikia tu hizi taarifa akaja. Alipomwona kisimani akaanza kumtongoza, eti anataka awe mke wake.
Dada Salma yule yule.
Huyo huyo. Huyu ni mwanamume kweli?
Kalongo itakuwa tu alichanganyikiwa kwa sababu ya msiba wangu.
Unasemaje wewe? Hivi una akili timamu wewe?
Msamehe tu basi, aliteleza.
Unasemaje wewe?
Mama.
Japo umekuja leo lakini naweza nikakuadhibu vile vile. Sitaki kusikia unaendelea tena na Kalongo. Na hapa alishakuja nikamtimua. Sasa ukitaka kujua wazimu wangu au jina langu la utoto, endelea kuongea habari zako za Kalongo. Hala?
Mama, mimi nataka unipige, mimi msamehe tu Kalongo.
Hivi unamuelewa huyu?
Dada, msikilize basi hata mama, lakini mbona wewe upo hivyo wewe?
Mama. Mama, usikasirike basi.
Tumeelewana. Hayo ndio maneno. Tukae hapa sasa hivi tuanze kupanga maisha mapya. Achana naye. Mbona ndugu yako huyu kakaa hapa katulia? Wewe kinachokuhangaisha ni nini? Kwani hapa hutakula? Huyo Kalongo ana nini cha zaidi?
Basi.
Utapata mwanamume mzuri tu, atakuwa tena mwenye tabia zake nzuri, lakini sio ushenzi wa huyo Kalongo. Wanangu, nimefurahi kusikia tuko pamoja.
Vipi lakini hapa jamani? Ah. Ah.
Naona kama mzimu yani.
Hapana. Habari za hapa mama?
Za hapa nzuri, za huko utokako.
Za huko nilipotoka ni njema sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Chibu mwanangu. Ama kweli wenzangu wamezaa, mimi nimeambulia kovu la uzazi. Yaani Chibu mwanangu, wewe mtoto wa kiume ndio nilikuwa nakutegemea jembe langu, ukatoweka kabisa na wewe. Ukasahau kabisa kwamba umezaliwa una mamako mzazi wa kukulea.
Ni kweli mama, tangu ni muda mrefu sana tangu niondoke. Na kama unavyojua tangu msiba baba utokee mpaka leo hivi ndugu zako wote walikuwa ni wananiandama hapa tangu nilipokuwepo. Na ndio maana nikaamua tu bora niende nikapotelee tu huko mbali.
Yaani nilijua nishapoteza kizazi. Hapa nimepatwa na matatizo kibao. Dada zako unavyoona wote walitoweka kwa mazingira ya kutatanisha. Mwingine mpaka nilimzika sana. Nimezika kabisa, lakini Mungu ni mwema, hata imetokea sijui miujiza gani wameweza tena kurudi. Kimeujiza ujiza tu. Yaani hapa nilikuwa mpweke nikifikiria wale watoto wa kike, nikikufikiria wewe sikuoni, basi ndio nilikuwa nazidi kuvurugwa.
Mama, unataka kuniambia kwamba Sala na mdogo wangu huyu walipotea, mwingine alifariki?
Sala alifariki, Zawadi alipotea, Salma naye alikuja baadaye tena naye akapotea. Yaani nilipitia changamoto.
Pole sana mama.
Pole sana kwa mikasa hii ambayo imeweza kukukuta, lakini mimi nilikuwa sijui ya mambo. Kama ningekuwa najua basi ningekuja kabla ya muda kufika. Nisamehe sana mama, lakini pole sana. Lakini siko hapa sana kwa kukaa sana, nimekuja tu kukusalimia. Na mama, mimi ni mwanaume, umezaa mtoto wa kiume ambaye jembe, shababi. Ndio maana nikaamua tu nitoke hapa niende huko ili nikatafute maisha. Miaka tangu niondoke hapa ni miaka takriban miaka 4 imepita. So siwezi kwenda huko nikafanya mambo ya kipuuzi aliyokuwa nyumbani kwetu kuko na hali kama hii. Nimeenda mamangu, nimeenda kupambana, nimeenda kujishughulisha huko kama mwanaume. Basi kila kitu nitaweza kukiweka sawa. Jivunie kuwa na mimi kwa kuwa nimerudi.
Ndio maana nikasema wewe jembe langu nilikuwa nakutegemea. Karibu mwanangu.
Asante sana mama.
Sasa umekuta kimboga chenyewe ndio kwanza nakiandaa mwanangu, utanisubiria kidogo nipike.
Wala hata usijali kwa sababu siko na muda wa kukaa hapa sana. Kuna mahali pamoja, kuna jamaa mmoja kuna mishe moja nikaangalia hapa chini. Nitakuja hapa, sema nitakutumia kiasi kidogo cha kuweka mazingira sawa, lakini pia nitakutumia hela nyingi zaidi uweze kurekebisha hii nyumba, maana mazingira hapa nyumbani siyapendi hata kuyaona kwa sababu yananichukiza.
Mwanangu nitashukuru. Nitashukuru sana mwanangu.
Kweli eh?
Kwa kweli kuzaa kuzuri.
Ya, sikuenda kucheza huko mimi, nimeenda kupambana zaidi ili niweze kuleta heshima nyumbani.
Ni kweli. Hapo sasa, hapo umenifurahisha. Umerudi na mambo mazito.
Ya.
Nimefurahi.
Basi hawa ukina Sara wako wapi?
Sala na mwenzie nimewatuma.
Yaani nimeona sijawakuta, nimeona wewe mpweke zaidi.
Hao leo watarudi jioni. Nimewatuma kijiji cha pili.
Basi sawa. Basi acha mimi niende baadaye, na yani nikirudi watakuwepo na msosi utakuwepo ta.
Sawa mwanangu.
Basi mama, naomba niende mara moja.
Haya, naenda, utakuta nimeshapika.
Aya, narudi.
Haya baba.
Aya.
We.